Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hamjambo, welcome to SwahiliPod101.com. My name is Abdul Karim. In this lesson, we will learn about the month of November in Kenya. I will tell you about the weather during this month, events that happens during this month, different activities that you can do during this month, and places you can visit during this month of November in Kenya. Let's get started. Gundua uzuri wa Kenya katika mwezi wa Novemba. Novemba ni mwezi wa kipekee kwa Wakenya na kwa wageni ambao wanatembelea Kenya. Hali ya hewa ni nzuri na unaweza kutembelea sehemu tofauti tofauti na kuna vitu tofauti vya kufanya. Tutaanza na hali ya hewa. Hali ya hewa katika Novemba ni tulivu na hubadilika kulingana na sehemu. Katika Nairobi na sehemu za kati, mchana huwa joto la wastani na mvua hunyesha wakati mwingine. Kuna baridi wakati wa usiku. Katika sehemu za pwani kama vile Mombasa na Malindi, hali ya hewa ni ya joto na mvua ni nadra. Katika sehemu za nyanda za juu kama vile katika sehemu ya Aberdare, hali ya hewa ni baridi na mvua ya mara kwa mara hutokea. Hii hufanya mandhari huwa ya kijani na ya kupendeza sana. Umati na gharama. Novemba inajulikana kwa utulivu na gharama nafuu. Watalii ni wachache na shule bado zinaendelea. Hii inamaanisha kwamba kuna watu wachache katika sehemu za kitalii na kwenye mahoteli. Ingawa gharama si za chini sana kama msimu wa mvua, bei za malazi na huduma za kitalii ni nafuu zaidi ikilinganishwa na msimu wa kilele. Maeneo bora ya kutembelea katika Novemba. 1. Nairobi. Utafurahia vivutio vya mji huu kama vile makumbusho ya kitaifa, makavazi ya Nairobi, soko la Masai na migahawa ya kifahari. Pia unaweza kutembelea mbuga ya kitaifa ya wanyama ya Nairobi ili kujionea wanyamapori. 2. Masai Mara. Ingawa msimu wa uhamiaji wa nyumbu umepita, hifadhi hii bado inatoa mandhari ya kuvutia ya wanyama na mazingira yenye utulivu. 3. Pwani ya Mombasa na Lamu. Fukwe za Mombasa na historia tajiri ya Lamu huleta uzuri wa kipekee. Fukwe safi na tamasha za kitamaduni za Mombasa na Lamu huleta raha isiyosahaulika. 4. Mlima Kenya. Kwa wale wanaopenda matukio ya nje, wanaweza kupanda mlima huu maarufu. Mandhari ya kuvutia hufanya safari iwe ya kipekee. 5. Ziwa Nakuru na Ziwa Naivasha. Kwa wapenzi wa ndege, maziwa haya ni vivutio vya kipekee. Flamingo huonekana wakirembesha mandhari ya maziwa haya. Shughuli za kufanya katika Novemba. 1. Safari za wanyamapori. Utafurahia utulivu wa Masai Mara, Amboseli na Samburu, huku wanyama wakionekana kwa urahisi zaidi kutokana na mandhari ya kijani. 2. Kutazama ndege. Ndege wahamiaji huwasili kwa wingi katika mwezi wa Novemba na maziwa kama Naivasha ni vivutio vya shughuli hii. 3. Kupanda Mlima Kenya. Wakati huu idadi ya watalii ni ndogo na hali ya hewa ni rafiki kwa shughuli za kupanda mlima. 4. Kushiriki tamasha za kitamaduni. Katika mwezi huu, tamasha la Mombasa na tamasha la Lamu hutoa fursa za kufurahia muziki, sanaa na vyakula vya kitamaduni. 5. Matembezi ya kiasili. Sehemu za milima kama vile Aberdare hutoa nafasi nzuri kwa shughuli za matembezi ya kiasili. Matukio muhimu katika mwezi huu wa Novemba. 1. Tamasha la Mombasa. Tukio hili linaleta pamoja muziki wa jadi, michezo na sanaa ya kiufundi. Ni nafasi nzuri ya kujifunza kuhusu utamaduni wa pwani. 2. Tamasha la Lamu.
Lamu inaadhimisha utamaduni wa Kiswahili kupitia mashindano ya mbio za punda, mashua na tamasha za vyakula vya pwani. Kenya katika mwezi wa Novemba ni mchanganyiko wa utulivu, mandhari ya kuvutia na matukio ya kitamaduni. Hii ni fursa nzuri ya kugundua uzuri wa nchi hii bila shinikizo la msongamano wa watalii. Funga mizigo yako na ugundue uzoefu usiosahaulika wa Novemba. Thank you so much for watching. Which activity would you like to participate in during this month of November in Kenya? Write your view in the comment section. Asante sana. Please don't forget to like this video, share and subscribe to this channel, SwahiliPod101.com. Kwaheri.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets.